Kozi hii iliwalenga zaidi walimu wa shule. Sasa ukiangalia hapa walimu waliopo ni wachache. Kwa kuwa wewe ni mheshimiwa meya, nadhani nyinyi mna walimu wengi sana Njombe. Naweza mkaisimamia na mkaifanya kozi kama halmashauri kwa kuwapata walimu wa sekondari na wa msingi na wengine ambao wanajihusisha na mafunzo kwa watoto. Bado tuna walimu wengi wanafanya kazi hii pasipokuwa na mafunzo. Agizo la TFF ni kwamba tuanze kutengeneza mpira wetu kuanzia chini tukiwatumia walimu ambao wamekwisha kupata mafunzo. Na agizo jingine ambalo linakuja sasa hivi, haruhusiwi kocha yoyote yule kufanya mafunzo kama hana mafunzo. Kwa hiyo ndicho hicho ambacho tunasimama. Mimi niseme binafsi yangu nimepokelewa vizuri na ni kitu cha ajabu sana. Mimi natoka kwenye joto lakini sijavaa koti hapa. Kozi hii nimeshafanya makete siku chache zilizopita, sikuwa navaa koti na wala sikuwa napata tabu. Na jana nilivaa bukta uwanjani pale, kulikuwa na ukungu asubuhi, tulikimbia na walimu. Hii ni basi tu, namshukuru Mungu kwa sababu natembea sehemu nyingi za nchi yetu, lakini najaribu kwenda na uhalisia. Kabla ya kufanya hivi vitu lazima kwanza ujiandae kwa kufanya mazoezi ili mwili upokee ile hali. Ikikataa unaweza ukashindwa kuendelea na program pale uwanjani. Hali ya hewa ya Njombe ni ya baridi, lakini kuwepo kwa baridi kwa Njombe hakusababishi usifanye kazi ya mpira. Sio muumini wa kuongea sana, lakini leo naongea kwa sababu tukimpata meya tunashukuru sana. Shirikisho linafanya kazi kwa karibu sana na serikali. Sasa tukipata wageni rasmi wanaotoka kwenye mtiririko huo tunafurahi, kwa sababu huyu yuko upande wa siasa na yuko upande wa serikali. Kwa hiyo ni mdau mzuri. Tuna mwenyewe ameniambia amejikita sana huko na alishakuwa kiongozi kwenye masuala ya mpira. Kwa hiyo ni imani chochote mtakachomlilia atakifanya. Nina imani ameniuliza swali, hao jamaa wote wamefaulu? Nikamwambia mtihani wao wa mwisho huko pale, lakini asilimia kubwa wamefanya vizuri. Na nikamwambia kabisa kikubwa ambacho tunakitoa sasa hivi ni kumwezesha mwalimu kufanya kazi kiwanjani. Anaweza akaandika kwenye karatasi, lakini yale aliyoandika anakushawishi ukubali kwamba ndivyo hivyo, kumbe sivyo. Sisi tunachohitaji aweze kufanya kazi. Kwa hiyo nimejibu hilo kwamba hawa 34 nilionao nimesha recommend na nimeshawaombea kibali cha certificate. Sema tu kwa sababu ya umbali na kuchelewa kufanya baadhi ya vitu, kwa hiyo certificate ingekuwa ungewakabidhi leo hii hii, ila zitakuja na watazipata. Na ile certificate yao iko katika kiwango cha juu mno. Ni certificate pekee ambayo ina logo ya FIFA na TFF. Ndani ya muda wa siku hizo 4 zilizopita wameweza kufanya mazoezi kwa vitendo wakishirikiana na watoto kutoka katika shule tatu zilizopo hapa jirani. Kuna shule ya Sabasaba, shule ya Ukombozi na ile nyingine ile jina sijalishika vizuri. Na leo hii baada ya muda si mrefu wataelekea pale uwanjani kwenda kuhitimisha mafunzo kwa kufanya tamasha ambalo linaitwa TFF Grassroots Football Festival in Njombe Regional. Kwa hiyo ni tamasha la grassroots linalofanywa na washiriki wa kozi kuthibitisha kile walichokipata ndani ya mafunzo wanaweza kukifanya. Ushahidi uliopo ni kwamba viwanja vile wamevitengeneza wenyewe, mimi nikiwa sipo hapa sijafika, na niliwapa utaratibu toka jana. Kwa hiyo mchoro ule pale wa mwisho ndio kiwanja kile kilivyo pale. Kwa hiyo nilichokifanya niliwapa majukumu, asubuhi wakaja kufanya. Kwa nini tunafanya hivi? Hii ni kuthibitisha kwamba ninapoondoka tumeshaacha wataalamu Njombe.
Lakini katika mafunzo yao hawa wameweza kusoma mada zisizopungua 19 ambazo zimevunjwa vunjwa zikawa zimebaki 10. Ndani yake baada ya muda mfupi zoezi la tamasha kuisha, watarudi kuja kufanya tathmini ya kozi, watajaza na nini ambacho wanaweza wakashauri kwa hapo mbeleni.